You show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mpaka tumeongea tukiwa huko kazini, tumezunguka kuote, ukasema nikusamehee. Ukaniambia ni unanitafutia watu walikuwa wanahusika na wewe, wale wamama wote mpaka huyu mwingine amehama. Sasa saa hizi tena mbona unarudia story, unaanza ni kama hakuna kitu kingine tulikuwa tumezungumza. Kwa nini?
Mtu mwenye ofisa mwenye nitaweza kuambia mwenye alikuwa anahusika na hii maneno ni Madam Liz. Sababu mimi mtoto wakati sister yangu aliniachia mtoto, mimi nilikuwa na take care mtoto. Hakuna mwenye alikuwa anajua ule mtoto si wangu, ule mtoto alikuwa wangu. Mtoto wa sister yako ni mtoto wako. Na nilimtunza hata wakati amekuanga mgonjwa, mimi ndio nilikuwa nashughulika na huyo mtoto. Nimeng'ang'ana na kila siku ni 150 per day, nilikuwa nang'ang'ana hizo pesa ninatoa, mtoto anaenda. Ingawaje hata kama nilikuwa na shida nang'ang'ana, napata hata wanakosa chakula, lakini nilikuwa nang'ang'ana, mtoto anaenda kwa Liz anapewa dawa. Lakini hiyo siku ndio yenye mtoto alikosa kurudi, tarehe 17 Januari ndio yenye mtoto alikosa kurudi. Ndio ikanipea wasiwasi. Hata mimi nikaanza kujua sasa mtoto ndio hata kwanza ndio nikajigundua mtoto si wangu, inafaa nipigie my sister nimwambie mtoto wangu, mtoto amepotea. Ningefanya aje?
Sasa nikuulize madam, unajua unaongea vitu ni kama unanichanganya akili kidogo.
Ndio.
Sababu wewe wakati tumekuwa hapa tukizungumza na hata siku yenye mtoto alipatikana, venye tu ulipokea mtoto ilituonyesha waziwazi kwamba huyu mtoto si wako. Tumekuwa hapa juzi nikakwambia unipatie simu, ukakuwa unakataa hutaki kunipatia simu. Nikakuomba kabisa nipatie simu, ukaanza kusema sijui ni ya jirani, sijui ya nini nini nini. Tumeenda na wewe after tumetoka station tukatoka hapo ukaenda. Tumeenda tukatafuta simu ni yako, lakini ulikuwa unatudanganya simu si yako. Si huyu alisema hapa simu si yake. Simu tumeenda simu ilikuwa ni yako. Ule neighbor ulisema ati simu ni yake hakukukua, na ndio tumefika kule ukaniambia kwamba wewe ni shida ilifanya. So umeniambia ni shida ilifanya wakati ulifika mahali ukaona hauna chochote na hauna vile maisha inasonga. Na wao ukaniambia, nisikize kwanza madam, ni mimi naongea.
Sasa nitumie pesa.
Tumeongea na wewe nikakuhoji leo. Ukaniambia kile kilifanya uuze mtoto ni ati wewe ulikosana na huyu kwa sababu alitoka akaenda kazi na ikawa kwamba hakusaidii. Sivyo ndio umeniambia leo? Ukaniambia hakusaidii chochote, hatumi pesa ya matumizi na wewe ndio unakaa na mtoto wake. Sasa wewe ulikaa na mtoto ikafika mahali ukaona umekwama na ukawa hauna njia ingine. Huyo mwenye anaitwa Liz akakuja akakuambia kwamba yeye anahusika na kufanya nini, kukidnap watoto. Na akakwambia uwe unafanya deal ya kumtafutia watoto. Na kwa sababu uko na shida ukasema kwamba umpatie huyu mwenye si wako. Sivyo ndio umeniambia leo? Na ukaniambia vizuri kwamba nikiwa utasema ukweli, ukaniambia nikusamehee kwa sababu wewe ni kitu uliingizwa tu ndani. Sivyo ndio umeniambia mchana?
Sasa ofisa, mimi unanisamehe ama unafanya aje?
Swali ni narudi kukuuliza, nauliza swali. Hivyo venye nakwambia, si hivyo ndio umeniambia mchana? Ukaniambia kwamba vizuri tu ya kwamba wewe uliingizwa na Liz na huyu mtoto ulipeana kwa sababu huyu hakusaidii. Sivyo umeniambia mchana?
Ni ukweli anisaidie. Sasa amenitupia mtoto mimi ndio kila kitu ofisa, nitajisaidia aje?
Sasa ndo nakuuliza kama kweli ulisema, na mbona hapo umeongea, mbona hapo unaongea ni kama,
Kila kitu ni mimi. Yeye ameenda Garissa, amepotelea huko, ameniachia mtoto, nitafanya aje? Hata kama ni wewe ofisa utafanya aje?
na nikuulize wewe madam,
Kila kitu ni mimi, sio mavazi, sio chakula, sio matibabu, kila kitu ni mimi ofisa.
So uliona solution ni kuuza mtoto?
Sasa mimi ningefanya aje? Si inabidi.
Yeye alikwambia uze?
nikuulize wewe, kwa nini wewe nawe ukifanya kazi huku huku unamtumia pesa ya matumizi?
Ofisa nilikuwa namtumia pesa 2,000 mwisho wa mwezi.
Na wewe kazi unafanya unalipwa pesa ngapi?
Nilikuwa nalipwa 5,500.
5,500.
Yeah.
Kwani ni kazi gani ulikuwa unafanya?
Na nikuulize kazi ilikuwa gani?
Ilikuwa kazi ya nyumba.
Na nikuulize swali tu, huyu ni mtoto ni wako ulikuwa umewachia huyu, si ndio?
Naam.
Unamtumia shilingi 2,000 na ngapi? Na 500.
Naam.
Na unakumbuka vizuri kwamba huyu mtoto unasema alikuwa na matatizo ya kuanguka, alikuwa mgonjwa, si kweli?
Naam.
Wewe unaona hii 2,500 ilikuwa inaweza kumtosheleza, na wewe saa hizi unafanya kazi ya nyumba, si ati ni kwamba ulikuwa unalipa rent useme zingine unalipa rent. Mbona ungekuwa unamtumia pesa zinaweza msaidia ili akaweza kushughulikia mtoto wako? Kwa nini huku unafanya hivyo?
Kulingana na venye nilikuwa nalipwa, saa zingine yule mwenye nilikuwa namfanyia kazi alikuwa anapeana pesa nusu nusu, ndio maana nilikuwa na uwezo ya kutuma hiyo pesa. Ningekuwa na pesa enough, ningekuwa natuma tu kulingana nayo.
Hapana ofisa, huyu madam hata my sister hata kuna siku zingine hakuwa anatuma. Sio mara ya kwanza. Hizo pesa mi hajai nitumia. Nimeng'ang'ana tu, mi naishi tu maisha ya kung'ang'ana ofisa. Hatumi ama akishtuka ndio atakutumia, labda siku moja atakutumia shilingi 100. Hata nikikupea simu angalia, hakuna message yake yenye iko ndani ya M-Pesa, hakuna.
Mi nang'ang'ana na mtoto peke yangu, si hata mavazi. Hata ukimuuliza mtoto wako anavaa kiatu namba, hata kuambia. Ukimuuliza mtoto wako anavaa nguo yenye inatoshana aje, hajui. Mimi ndio kila kitu ofisa. Sasa solution ni nini? Eh? Si ni kuuza ndio nipate pesa nijue vile nitajisaidia hata mimi mwenyewe.
Unajua mama, wacha kuongea ni kama uko na kiburi. Naona sasa venye umeanza kuelekea ni kama unaanza kutudharau. Maongezi yako venye unatuongelesha hapa ni kama ni kiburi sasa unataka kuweka na madharau kuongea vitu zingine. Wewe umewachia mtoto na huyu umwangalie. Na huyu alikuwa ameenda kazini. Mbona sasa kama ilifika mahali ukaona hautawezana na kuangalia mtoto wake, si ungempigia simu akuje mwenyewe ajue kama ni kazi ataacha angalie mtoto wake. Kama ni kuuza mtoto kwa sababu ya shida, wewe si una mtoto wako, mbona hukuuza wako?
Mimi sina watoto wangu. Watoto wangu hawako hapa. Watoto wangu wako nyumbani.
So in short, nyinyi wawili mli agree ya kwamba mtauza mtoto.
Hapana, mimi
Hapana.
Unajua the reason of why tumeamua, nilikupigia simu na wewe kwanza ofisa huyu nilipigia simu nikamwambia that akuje Nairobi, mtoto wake alipatikana.
hiyo ni
Ni kweli?
Naam.
Ukaniambia una nini?
Fare.
Nikakupatia pesa ngapi ukuje?
2,000.
Venye nilikutumia 2,000, nilikutumia 2,000 ukuje hapa kutudanganya. Kwa nini huwezi ongea ukweli sahi?
sasa ndio hiyo. Mniambia alikuwa anasema alikuwa ananitumia.
Wacha madam, acha nikwambie ukweli. Unaona ukicheza na mimi nitawaweka ndani, acha nikwambie.
Alikuwa anatuma gani? Alikuwa anatuma gani?
Huyu acha nikwambie venye unamuona hivi.
Hakuna yenye alikuwa anatuma.
Unaona huyu? Huyu amelala sel kwa sababu ya mambo ya nini ya mtoto.
Na ataendelea kulala.
Na ndio nataka nikwambie usipoongea hapa ukweli sasa naweka pingu saa hii.
Sasa nirudi kulala ndani.
Hata kama si vizuri kuwaweka pingu nitawaweka pingu na nitakuweka pamoja na huyu utalala seli leo.
Mimi kunguni zimeniuma, nimechoka. Kunguni zimeniuma, nimechoka, siwezi rudi huko.
Ndio nakwambia sema ukweli. Usione kama tunafanya mchezo hapa, tunaongea vitu wewe unaona kama tunafanya mchezo. Wewe inaonekana wewe pamoja na huyu mmeshirikiana kufanya nini kuuza mtoto, kwa sababu iwezi kuwa wewe unaacha mtoto kwa huyu na unaenda kazi na hata huwezi kumbuka mtoto wako umewacha huku mpaka huyu afike ni mtoto kwenda kuuza.
Mimi siwezi rudi kulala kabisa.
Ama ni kitu mlipanga na yeye ukasema kwamba yeye auze mtoto kwa sababu uliona shida yenye ako nayo.
Hapana ofisa.
Kwa nini sasa inakuwa hivyo?
Hapana, nilikuwa namtumia pesa akuwe akilinda nayo mtoto.
Na mimi sirudi.
Na si anasema hakuna pesa ulikuwa unamtumia.
Na nilikuwa ninamwelezea
Anasema ulikuwa unamtumia 100. 100 inaweza kusaidia mtoto nini?
mia haiwezi saidia mtu na sikuwa natuma hiyo pesa exact.
Ni 100, alikuwa anatuma 100, alikuwa anatuma 100.
Nilikuwa natuma 2,500 ili aweze kusaidia nayo mtoto.
100.
Nani anaongea ukweli hapa?
100, 100. Simu yangu hata tukienda kwa mini statement nikisema tutoe mini statement, hakuna, ni 100 ndio nimekuwa nikitumiwa.
Kila mwezi unatumia shilingi 100.
Alikuwa ananitumia 100, akishtuka akianza kutumia kwa wiki hiyo 100, next week tena ashtuke akuwekea ka 200 hivyo.
Hapo ni uongo, hapo anadanganya.
Na hata kama anasema alikuwa anatuma hiyo 2500, si wewe ndio umemtumia fare ndiye akakuja.
Ngoja niulize. Huu mtoto ulimwachia venye ulienda ulipata kazi ama before uache kazi, upate kazi?
Nilimwachia nikipata kazi. Venye nilipata kazi ndo nilimwachia mtoto. Mi nikaenda kazi.
Na venye ulipata wakati alikuambia mtoto amepotea, ulifanya nini? Ulirudi?
Venye aliniambia mtoto alipotea, hata nilishindwa kuongea. Nikakaa chini nikafikiria venye huyo mtoto anaweza potea. Kumpigia simu, kumuuliza mtoto ako wapi, akaanza kuongea vibaya.
Vibaya gani?
Na mimi nikasikia uchungu, nikakata simu.
Vibaya gani?
Ni kweli Mama Gloria?
Hakuna, hakuna, hakuna ofisa.
Na sasa nikuulize, kama mtoto alipotea vizuri, anasema unasema alikupigia simu.
Waambie tu ukweli.
Si unasema alikupigia simu mtoto alipotea. Mbona hukuchukua jukumu ya kutoka huko ukuje utafute mtoto ama hata ukuje kuripoti? Wewe ulichukua hatua gani kwa hiyo shughuli wakati alikupigia?
Sikuwa na fare ndio maana sikuweza kufika haraka.
Sasa wewe hukukuwa fair na ulikuwa kazi, mbona unaongea vitu zingine zenye hazieleweki? Hukukuwa na fair na unasema uko kazi. Kazi hiyo kwani ulikuwa unafanya kazi huku unalipwa? Wewe hiyo kazi umekaa huko muda gani?
Karibu 1 year.
One year mpaka saa hii hakuna pesa ulikuwa unapata yenye unaweza kupata fare ukuja kuangalia mtoto wako.
Ananitumia 100.
Nikuulize wewe, one year mpaka saa hii haukuwa unapata hata fare kutoka huko. Yaani huyu ni mtoto wako umepigiwa simu amepotea, lakini wewe unasema hauna fare, umekaa tu huko na mtoto wako huko amepotea. Yaani wewe hata kama ni mdozi wako ungeweza kumwambia mtoto amepotea, kwani ni mnyama angekupatia fare ukuje mpaka ukuje kuangalia mtoto?
Saa venye nilikuwa nimeelezea mdozi wangu, ye akaniambia kwa saa hii hana pesa, niongoze hadi mwisho wa mwezi ifike, ndio aweze kunipea hiyo mshahara yangu, ndio niweze kuondoka.
Unajua madamu unataka kuongea uongo na tutakosana na wewe. Wewe unasema atakakwambia hana pesa ungoje mwisho wa mwezi. Mtoto kutoka apotee hiyo ni karibu miezi ngapi? 2.5. Mpaka saa hii. Wewe unasema atalisema hana pesa mpaka apate pesa mpaka saa hii. Wewe umekaa tu.
Kwani huoni kama kuna venye unatudanganya? Wewe unatupima akili sisi, unaona kama sisi ni wajinga sana, umekuja tu kutupima akili ukaona tu uongee venye unataka.
Mwaka mzima akifanya kazi.
Hiyo
Hapana.
Mwaka mzima akifanya kazi.
wakati wote mpaka saa hizi huku unapata pesa hata fare, ama hata huna watu wa kwenyu wengine wenye ungepigia simu waambie kutumia fare, ukuje uangalie mtoto wako.
Nimeishi kuhangaika na mtoto wake.
Ukae mpaka mtoto apotee hizo zote ya kuambia mtoto amepotea tena akwambia amepatikana, ndio mpaka wewe akutumia fare ndio ukuje hapa. Wewe unaona kama unafanya unaongea kitu yenye kwa ukweli?
Mimi nimeteseka na mtoto wake ya kutosha. Nimechoka hata mimi.
Msichana uko na miaka ngapi wewe?
24.
24.
Yes.
24 years. Unajua wewe si mtoto sahi. Sahi huwezi pelekwa junior nini? Junior cell. Utapelekwa kwa cell ya watu wenye wamenini. Mimi nataka uongee ukweli. Nilikutumia pesa mimi ndio ukuje uongee ukweli hapa. Si ukuje utupitisha pitisha chenga hapa. Huyu ni ofisa. Mimi nimemuongelesha vizuri nikamwambia tusoti maneno. Huyu dadako hapa. Muulize penye alilala leo.
Mimi kunguni zimeniuma, nimechoka.
Na zitakuuma zaidi ya hiyo.
Nimelala. Hapana, sirudi huko.
Haitoshi hiyo.
Nimechoka, nimechoka.
Sababu mwezi kuwa mnauza watoto.
Sirudi huko.
Wewe unaweza uza mtoto wako Mama Gloria?
Mimi nilale kwa masusu kila siku ya wamama. Mimi sirudi huko. Nimechoka. Njoo Nyere.
Wacha nikwambie kitu moja wewe msichana. Mimi usiniaibishe mbele ya ofisa. Juu mimi nilikuwa nimekataa kutuma. Mimi ofisa alikuwa amesema atakukujia huko. Na mimi nikacheza chini nikasema kwamba mimi nataka kutumia pesa ukuje tuambie ukweli wo.
Okay.
Umekuja. Wewe ulichunguza ukajua mtoto wako kuna matibabu alikuwa anafanyiwa matibabu kabla uende.
Naam.
Matibabu ya wapi? Ya kufanyiwa nini? Matibabu ya wapi?
Alikuwa anafanyiwa hiyo matibabu hiyo ya kuanguka anguka juu nilimwachanga na hiyo ugonjwa.
Hospitali gani alikuwa anapelekwa?
Hiyo tu ingine ilikuwa tu hapo kwa barabara.
Ajui, ajui, ajui.
Hospitali inakuwa kwa barabara haina jina.
Mimi ndio nilikuwa nang'ang'ana na mtoto.
Unajua acha nikwambie, ongea kitu kwa ukweli, lakini usipoongea vizuri mimi tunatoka na wewe hapa na huyu, kwa sababu nyinyi wawili nimechunguza, nimeona nyinyi wawili ni watu wajanja sana.
Mimi ndio niling'ang'ana na huyo mtoto. Haijui.
Ni kama mmeona tu mtu adanganye.
Na mimi sirudi ndani. Mimi sirudi kulala kwa masusu kunguni ziniume.
Na ndio nakwambia madam, acha nikwambie, usijaribu kuongea vitu zenye unaongea hizo. Mkuwe watu wazi wa kuongea ukweli.
Mimi sirudi huko. Ofisa, mimi sirudi kwa kunguni.
Usijaribu kuongea hapa vitu tu kwa sababu ni kuongea. Wewe na huyu nitawapeleka ndani.
Kunguni hazitaniuma, mimi sirudi ofisa, tafadhali. Tafadhali nimechoka.
Wewe juu uliona mtoto wako venye yako. Huyo mtoto unajua wewe umejua vitu zenye amefanyiwa. Uliona amebakwa?
No.
Hmm?
Hapana.
Na saa hizo ni mtoto wako unasema umekuja kuona, yaani
Unaona hata kuangalia mtoto.
Wewe hukumwambia mtoto wake alibakwa?
hauna shughuli na mtoto.
Nilimwambia hata hakumuosha, hata amuoshi, mimi ndio nang'ang'ana, bado nang'ang'ana tu.
Why are you that careless? Unapenda mtoto wako?
Naam.
Na kwa nini una behave ni kama hata huyo mtoto umpendi na hata umtaki?
Bado nang'ang'ana na mimi ndio mama ya Gloria, sababu wakati aliniachia mimi ndio nang'ang'ana na kila kitu.
Hey, Jesus Christ, mimi sijaiona mambo kama hii. Mimi sijaiona mambo kama hii. Huyu msichana ako na miaka yenye imetosha alale cell.
Madam, acha nikwambie kitu kimoja. Saa hizi tunazungumza na wewe hapa, labda pengine uelewi ni nini unaongea. Ungeelewa ni nini unazungumza ama ungeelewa uko kwa situation gani saa hii venye tunazungumza, hungekuwa unaongea hiyo kitu unaongea. Ama hungekuwa na hiyo mawazo uko nayo saa hii. Wewe unajua sheria ya Kenya kuhusu mambo ya watoto inasema nini wewe kwanza? Unajua?
Naam.
Na kwa nini unafanya vitu zenye hujui?
Inasema nini?
Wewe unajua ni nini?
Inasema nini hiyo sheria ya watoto?
Sheria ya watoto inafaa ulinde mtoto vizuri na kumpea afya bora.
Na afya bora. Sasa wewe ni afya bora umekuwa ukimpea. Umeacha mtoto ameenda na huko.
Wewe unajua kesi ya mtoto kudhulumu mtoto wa hiyo umri, wewe unajua ukienda kufungwa utafungwa miaka ngapi?
Si kumwacha ofisa, nilikuwa
Unajua?
nimemwacha kwa sister yangu juu nilijua akiwa na sister yangu hawezi kuwa.
Sister yako mgani na hata unitumii. Wewe umeenda kufanya umalaya huko nilidanganya ati unafanya kazi.
Pesa nilikuwa natuma ofisa.
Kazi gani?
Juu hata pesa akipewa haezi kubali pesa amepewa.
Tutoe mini statement. Hakuna. Hakuna pesa yenye ulikuwa unatuma.
Ana complain kila siku pesa hakuna, pesa hakuna.
100 kwa wiki. 100 inalisha nani? Hmm? Inabidi mimi mwenyewe niende nilimie watu, nifanye vibarua, ndio ning'ang'ane nitoe pesa yenye hawa watoto watakula 150 kila siku yenye mtoto anaenda matibabu. Ni mimi kila kitu. Hiyo nyumba ni mimi.
Unajua madam, wacha nikwambie.
Mpaka niko neglected na watu wa familia.
Naona tunakosana na wewe vibaya sana na tutakosana sana. Mchana mzima umenifanyisha kazi kubwa sana mchana mzima tunazunguka hapa sijui ni wapi.
Ofisa, nimekosa nini sasa? Ofisa, acha niongee tu ishe yote sababu nimechoka.
Nisikize kwanza, ndio nakwambia tutakosana mchana mzima.
Mimi sitaki kunguni ziniume tena na sirudi huko.
Hiyo kazi umenifanyisha yote, tunaenda hapa ukinielezea venye unataka nikusamehe venye sijui ni nini.
Mimi sirudi huko ofisa. Hapana.
Saa hizi imefika saa hii ndio unaanza kuongea na kiburi.
Mimi sirudi, kunguni imeniuma ya kutosha.
Utarudi kwa sababu ya vile wewe mwenyewe ni mjanja.
Na kunguni ziniumi tena.
We madam, mi nataka uniambie ukweli, na usiponiambia ukweli venye tutaamka hapa, hatuamki mkirudi nyumbani venye unafikiria.
Tena msilali kwa masusu ya watu.
Na ndio maana nilitumana huyu akulete hapa, nilikuwa nataka kuchunguza nijue ukweli, lakini venye ninakuona wewe pamoja na huyu mnajua kitu inaendelea. Ni kama mnataka kuona tu sisi mtuchezee hapa akili, alafu mfanye venye mnafikiria. Lakini acha nikwambie,
Lakini si mimi naenda kwa nyumba ofisa.
Hii simu ni yako?
haiwezi kukua ati wewe sasa unataka kuniambia tu ati huyu ni mtoto wako na hakuna chochote unajua. Huyu anakaaje na mtoto wako na wewe umekaa huko mtoto mpaka apotee, wewe huwezi kuja hata kuangalia mtoto. Wewe umekaa tu huko mpaka mtoto upigiwe simu, mpaka wewe mwenyewe hata fare huwezi pata ukuje utumiwe na huyu ndio ukuje, na bado umekuja unaongea kama mtu jielewi. Ha?
Kwanza hata huyo mtu mwenye anafanyia hata tena anamsumbua. Saa zingine anapiga simu analia.
Unajua madamu, utaniambia ni kama wewe umekuwa wazimu wa akili na labda pengine wewe ni wazimu. Mchana mzima tumeongea na wewe ukisema venye wewe uliingia kwa hii kitu kwa sababu ya shida. Umezungumza mchana ukaniambia vizuri wewe uliingia kwa hii kazi kwa sababu ya shida na mtu mwenye madamu, nisikize, tusiongee na mimi, nisiongee na wewe unaongea tafadhali.
Na ukiingia mahali ofisa zinakuanga ni shida.
Ukaniambia vizuri mtu mwenye alifanya uingie kwa hii kazi ni huyo Liz ndiye alikufanya nini ukaingia, na uliingia kwa sababu ya shida uko nayo na ukawa hauna njia nyingine ya kufanya. Venye alikuambia hiyo dili ni dili ya pesa, wewe ukaona basi ni vizuri upeane mtoto ili usaidike kimaisha, ubadilike. Sivyo ndio umeniambia mchana? Na ukaniambia vizuri kabisa alikuingiza na wewe huku unataka. Na ukazungumza vizuri ukanielezea kuna wamama kadhaa wenye mlikuwa mmeshirikiana na wao kwa hii shughuli. Tumeenda kwa mmoja tumemkosa, mwingine alisafiri. Ukanielezea vizuri kwamba mimi ni kufanya nini nikusamehe kwa sababu wewe ni kitu tu uliingia ndani kwa sababu ya shida, na kwa sababu mtoto amepatikana hautarudia tena, umeona ni makosa inaweza kuweka kwa shida. Sivyo umeniambia mchana? Lakini saa hizi tena unataka kuongea ni kama uko na kiburi, sasa unaanza kurukaruka na maneno. Mbona unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Na sasa ofisa, hata kama ni wewe usikie tu unaweza pata mahali fulani pesa. Utakosa kuingia hapo ofisa. Si bora pesa, si bora pesa imepatikana.
Kwa hivyo bora pesa, nimekuuliza tu vizuri sasa, wewe uko na watoto wako na huyu ana watoto.
Lakini mimi kunguni hainiumi tena.
Ni kwa nini basi haukuchukua wale watoto wako uwafanye nini, uwaweke kwa hiyo shughuli? Mbona ukachukua wa wenyewe? Wewe nikuulize saa hizi venye huyu mtoto.
Huyu mtoto ni wangu.
He.
Mbona sasa hata mtoto haya kutoka venye alikuja hajai muosha.
Wewe nikuulize, mko wangapi kwenu?
Tulikuwa watatu, mimi ndio first born, tulikuwa na ndugu yetu, alafu yeye. But yeye hayuko.
Sasa wacha nikwambie hivi madamu, unaona wewe na huyu, nyinyi mnaenda kufungwa kwa sababu ya kudhulumu mtoto. Wewe sasa unaruka unasema mtoto ni wako, huyu anasema ni wako, unaongea ujanja. Kile kiko hapa, nyinyi mtafungwa kwa sababu ya fanya nini, ya kudhulumu mtoto. Mtoto mdogo mmemuweka kwa maisha ambayo haitakikani. Kwa hiyo tu yote yenye mmefanya wewe pamoja na huyu, kama wewe ni mtoto ni wako na huko huko kazi. Yaani mbona haungekuja kufanyia kazi? Ni lazima ungeenda huko kuote. Kazi za nyumba haziko huko, lazima mpaka ukaenda upande uende mpaka Garissa huko unaenda kufanya kazi na unaacha mtoto hapa. Unasema vizuri kwamba tunalipa huko shilingi 5,000 sijui na mia ngapi na 500. Hapa kwenye huko Nairobi hakuna mahali unaweza kufanya kazi ukalipo hizo pesa. Lazima mpaka ungewacha mtoto upande uende huko. Kwani ulikuwa umeenda Qatar? Hiyo ungekuwa unaongea kitu kama nilienda majuu kaenda kutafuta pesa ni kitu ingine. Lakini unatokaje hapo unaenda kufanya kazi sehemu kama hiyo, unawacha mtoto na bado mtoto mwenyewe ndiye anaendelea kuteseka zaidi. Si ungekaa hapa hata kama ni mtoto umweke, ufungue, hata watu wanafungua vibanda, wanafanya kazi zingine ndogo ndogo huku na wanalisha watoto. Singekuwa vizuri kuliko kwenda kukamia huko kwingine na unasema uko na mtoto tunamsaidia. Wewe unaona shilingi 2,000 ukitumia mtu zinaweza kusaidia na hii maisha zinaweza saidia mtoto? 2,000 hivyo tumie mtu na ni baada ya mwezi tena mwezi ingine 2,000, na mtoto wako mwenyewe ako kwa maisha mbaya, mtoto mwenyewe ni mgonjwa, anahitaji matibabu, anahitaji dawa zile zinatakana, zinanunuliwa na pesa gani? Kama kukula kwenyewe ni shida, mtoto kuvaa ni shida, anavaa na nini? Halafu huku unasema kwamba nilienda kufanya kazi kusaidia mtoto. Ndio nakuelezea nyinyi wawili mnajua kitu mnaongea hapa. Hapa katikati mna kitu mnatupanga. Na ndio nataka ili kuwe funzo, wewe pamoja na huyu mnafungwa kwa sababu tu huyu mtoto.
Hapana.
Mnafungwa ndio mjue kwamba ni vibaya sana kudhulumu watoto.
Sasa ofisa, mimi nafungwa nimekosa nini?
Wewe unaishi na nani huko nini? Huko Garissa?
Huko Garissa nakaa kwa nyumba ya mtu. Juu nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya nyumba.
Mtu mgani? Umeolewa?
Hapana.
Hani ni nani? Hani ni nani? Umeolewa? Huko Garissa?
Hapana.
Na unaishi na mtu mgani?
Mwenye nyumba mwenye nilikuwa nimeenda kumfanyia ni mwanamke.
Mwanaume ama mwanamke? Sasa ndio naangalia hii simu yake. Sioni message zozote zinakaa. Unajua utu tusimu tunakuanga funny sana. Tu M-Pesa tu. Sijaona kitu yoyote yenye inakaa. Unakaa kwa mwanamke ama kwa mwanaume huko Garissa?
Hapana.
Ongea ukweli. Si nilikwambia ukuje uongee tu ukweli. Umeolewa? Huyu umeita Hani ni nani huko? Mwenye unamwambia nitarudi soon.
Na ameniachia mtoto na ako na akina na ako na akina Hari kwa
Uliolewa, uliachia sister yako mtoto alafu ukaenda ukaolewa.
Hapana, sikuolewa, nilikuwa nimeenda kazi.
simu. Hapana, wewe umeoleka. Wewe umebeba mizigo yote umeniletea. Mimi ning'ang'ane na hizo mizigo zote, wewe umeenda kuoleka. Hmm? Haujui nyuma penye uliacha kuko aje. Huyo mtoto inafaa kule, inafaa afanyiwe kila kitu yenye mtoto anafaa afanyiwe. Mi ndio kila kitu. Mimi sirudi kwa kunguni, wewe ndio unaenda kulala huko. Ujue hivyo. Mimi sirudi kunguni, zimeniuma, nimechoka.
Madam, nimejaribu kufanya kesi yako ikuwe rahisi, lakini mnafanya hii kesi ikuwe complicated na ikuwe ngumu sana. Mnafanya hii kesi yenu ikuwe ngumu sana. Na mtajipata kwa shida yenye nyinyi wenyewe mtashindwa kujitoa. Nawaambia tu ukweli.
Mimi kunguni haitaniuma Samaritan.
Kama nyinyi mnashikananga na Liz, mna bahati naangalia mimi kwa hii simu, mimi sijui kama ofisa ataona kitu yote, lakini mimi sijaona kitu yote.
Liz yeye akae tu huko ndani, lakini mimi hapana. Mimi kunguni.
Akae huko ndani na wewe bado unaonekana unajua chenye kimekuwa kikiendelea.
Hapana. Hakuna.
Kama unachukua mtoto wa sister yako unauza, wewe ni mtu aina gani? What kind of a person are you?
Ndio hata nashindwa
Na
Hapa hapa
ni kabila gani.
yeye sister yako,
hakuna message yoyote. Sijaona kitu hapo ni kama.
Muulize amekuwa akinitumia nini? Hakuna. Hmm? Hata kutoka venye aliingia ameosha huyo mtoto, hata hajui mtoto alirepiwa, hajui. Yeye ako tu. Hmm? Muulize amemletea hata nini? Nimemwambia tu vizuri, hata sio nguo, hata kiatu.
so sister yako akikosa kukufanyia kitu, wewe kazi yako unafanya unamuuza.
Hmm?
Nikuulize wewe madam, umesema jina gani nasahau, unaitwa nani wewe?
Lavenda.
Lavenda. Lavenda, wewe unapenda mtoto wako?
Naam.
Sababu za kumpenda ni nini? Hebu nielezee. Unampenda aje? Niambie. Unampenda aje huyo mtoto wako huyo mmoja mwenye alikuwa amepotea, tumeshughulika, tumempata, tukapokeza huyu na huyu bado tukaona ni kama sasa wewe unapenda aje mtoto wako? Hebu elezea sababu zile zinaonyesha kwamba unampenda. Unampenda na nini?
Mtoto wangu nampenda kwa sababu na mtu akishaleta mtoto huku duniani lazima apende mtoto. Huwezi chukua mtoto na utupe. Mtoto lazima akuwe wangu. Mtoto nampenda jinsi alivyo. Hata venye alikuwa mgonjwa hivyo, alikuwa na ugonjwa ya kuanguka anguka, bado nilikuwa nampenda.
Hakuna.
Juu nilikuwa natuma pesa, sister yangu amshughulikie, aweze kumbuyia dawa, hata kama ni chakula, hata kama ni mavazi.
Pesa gani? Pesa gani? 100. 100 ndio pesa. Na dawa tu peke yake ni 150 kwa kila siku.
Sasa madam, wewe hauongei kitu inaeleweka na hata sikuelewi kabisa, na ndio nimekuambia tu venye nimerudia kusema, kwa sababu huyu tumezunguka naye mchana mzima na kuna uchunguzi nimefanya kwake, nimegundua yeye kwanza ni muhusika ambaye alihusika kuuza nini mtoto, na vile vile hata wewe unaonekana kama mlishirikiana naye, japokuwa hutaki kusema ukweli, kwa sababu hakuna mahali unaweza sema ati wewe unapenda mtoto na mtoto anakaa kwa hiyo mazingira amekuwa akikaa, mtoto ako na shida kama hiyo na ako na mzazi wake ambaye ni mama yake. Kwa sababu tu ukweli kabisa tu tuongee tu ukweli kama watu tu. Wewe uko na mtoto wako, jaribu tu sasa kuchukua hapo. Ndio maana nimekuuliza swali, unapenda mtoto wako? Hebu niambie mtoto wako, wewe uko na mtoto tu huyo mmoja tu huyo, ukatoka tu hapa shule ukasafiri mpaka kwenda Garissa, kazi ya shilingi 5,000. Madamu hii Nairobi hakuna mahali penye unaweza kufanya kazi ya 5,000. Yaani tu tuende kwa ukweli tu, hata mbali na hiyo kazi ya 5,000, si kuna watu hata wanafulia watu na watu unapata mtu ako na watoto hata wawili watatu. Kuna mahali unaenda unapata mtu ako na watoto watatu wanne, na huyu mtu amejituma, anaamka asubuhi, si kufulia watu, utampata si kazi gani anafanya, na mpaka Mungu anamsaidia tunapata watoto wanasoma. Wewe wako mtoto hivi mmoja hata hajaingia shule, mtoto mwenye bado tu yani ni mahitaji yake si kubwa. Wewe unaacha mtoto unaenda Garissa, hizo miaka mwaka mzima imeishia huko, ukisikiza huyo anasema hakuna pesa unamtumia na unaniambia unapenda mtoto. Wewe unaona kama unaongea kitu inaeleweka wewe? Kabisa mtoto wako mwenye unapenda damu yako, unamzaa mtoto mpaka umuache mwaka hata umisi mtoto wako. Ndio mtoto mpaka anakuja anapotea, unapigiwa simu mtoto, na saizi huyo anakupigia simu, lakini ndio muhusika tu anajua mtoto ameenda wapi.
Muulize.
Lakini wewe mwenye mtoto, mwenye mama mtoto, hata hakuna hatua ulichukua. Mama gani mwenye unapenda mtoto, umesikia mtoto wako amepotea, badala ukuje hata ukuje kuripoti kwa station tujue kwamba mtoto amepotea, wewe haukuripoti, haukutokea.
Kwa simu.
Mpaka ndio tena bado mtoto umepigiwa, mtoto amepatikana, still bado hukuji. Mpaka huyu akutafute, atafute namba yako, atafute, atafute, amekupigia simu, unamwambia tena bado huna fare, tena mpaka amekutumia.
So hata sahii kama ingekuwa ni kurudi, kwa hivyo atakupa tena fare urudi. Ama fare utatoka wapi ya kurudi huko?
Hana, hata hajakuja na chochote. Kuja mikono tupu.
Utatoa wapi fare ya kurudi huko? Lakini uzuri ni kwamba
Umejipangaje?
Ya kurudi ni kung'ang'ana tu, nikipata nitarudi, nikikosa nitakaa hivyo.
Mimi kwangu utakaa wapi?
sasa wacha nikwambie madam, kulingana na venye unaongea hakuna statement umenipatia ambayo imeniridhisha. Yaani venye umeongea unless labda uende ulale seli ndio labda pengine utafunguka macho ndio uniambie ukweli. Lakini kwa saa hii hakuna kitu umeniambia, hakuna kitu umeniambia yoyote nimekusikia.
Yeye, si ndio afande? Mimi hapana.
Nyinyi wote wewe hata
Hapana.
Wewe pamoja na huyu
utaendelea kukaa ndani.
Mimi siwezi rudi kunguni niume.
mnarudi ndani, ukae pale uende uandikishe statement kuhusu mtoto wako, kwa sababu kesi ya kwanza kuna makosa ngapi?
Samaritan tafadhali. Mimi sirudi huko.
Mbili, hata karibu tatu. Kitu cha kwanza umedhulumu huyu mtoto, unaelewa? Kitu cha kwanza kisheria wewe umeshakosea, kwa sababu sheria inasema kwamba mzazi anafaa kukaa na mtoto wake mpaka miaka ngapi? 18. Kama bado unafanya nini? Unamtunza afike miaka 18 ndio umrelease we akae maisha yake. Lakini huyu ni mtoto mdogo, umemwacha akiwa mdogo, ndio huyo mtoto amepata mateso, mahitaji ya mtoto hapati, anakosa hata ile upendo wa mama yake wa karibu.
Si kupenda kwangu,
Sasa hiyo inafanya nini? Wewe tayari una makosa. Ya pili, hapa tunaona ni kama wewe ni muhusika ambao umehusika na huyu kufanya nini? Kumuuza mtoto. Kwa sababu ya shida zenyu za kimaisha yenyu, mnataka kutumia mtoto kuwa kama ndio utajiri, awaletee utajiri. Yaani muuze mtoto ili nyinyi mfaidike. Sasa ndio nakwambia kwa sasa wewe sasa na huyu mtaondoka, tutaenda station, mtaenda pale ndani, ulale ndani, labda pengine uelewi.
Mimi sirudi huko afande.
Ukishalala ndani, labda pengine ndio utafunguka macho, ndio utaelezea ukweli. Lakini kwa sasa bado umenificha, wewe tunaondoka nawe mpaka station. Uende ulale pale, na kama itawezekana sasa wewe utafunguliwa mashtaka, utaenda kotini kushtakiwa kwa sababu ya mtoto, kutesa mtoto.
Afande mimi sirudi huko. Mimi kunguni zimeniuma.
Na mimi kiherehere yenye uko nayo ya kuzungumza vitu zenye unaongea ni kama umepagawa, hiyo nayo ondoa kwangu.
Kunguni imeniuma afande, nimechoka.
Ndio nakwambia hiyo usiniongeleshe mimi, mambo ya kunguni usiniongeleshe mimi. Wewe na huyu mnaenda tu ndani, mlale ndani, kwa sababu hakuna vile tutafanya, hakuna vile mnaweza tesa mtoto kama huyu na hamuoni. Watu wengine mpaka wanalia machozi wakiona huyu mtoto wanalia machozi na si watoto wao. Nyinyi wenye mnasema ni mtoto wenyu hata hakuna kitu mnaona.
Mimi kunguni imeniuma, nimechoka afande.
So nakwambia nyinyi na wewe mnaondoka hapa tukienda station.
Mimi sirudi huko.
So sitaki kuongea mambo mengine, bado uchunguzi nitafanya kwenyu na bado nahitaji kujua mambo mingi zaidi kwenyu. Wewe na wewe mnaenda kulala ndani. Na wewe makosa yako yenye umepatikana nayo ni kwa sababu wewe unawachaje mtoto mdogo, unawaachia huyu mama.
si kupenda kwangu ofisa.
Na unamuachia lakini bado kwa sasa nikuulize, wewe ulienda kazi, umekuja bure mpaka fare unatumia na huyo. Kazi gani umeenda kufanya? Wewe hata kama unatumia akili hizo siku zote mpaka ni mwaka, si ujiulize. Mtu ukienda kufanya kazi mahali uone hiyo kazi haina faida, unaachana nayo. Huwezi kuenda kufanya kazi yenye unaona haisaidii. Unapigiwa simu hata utume pesa ya dawa hakuna. Alafu unaniambia hapo ulienda kufanya kazi. Sikupenda kwako aje, si ungetoka huko. Nimekuuliza tu vizuri, hapa Nairobi watu wanafanya kazi na wanapata pesa, hata kama ni kazi ya kibanda wanauza mboga. Hizo shilingi 5,000 unasema si ungepata hata mara moja, kama ni miezi mbili useme ah, hizi pesa niko nazo, wacha nikimbie. Hata ungekaa na huyu kidogo, ukitafuta mahali kibanda sehemu sehemu huku hivi uuze kitu unaweza uza, ukisaidia mtoto ukiwa mwenyewe unamuona. Kwa nini ukae huko hiyo miaka yote na umekuja bure mpaka umetumiwa fare? Hiyo ni kazi gani unafanya?
Hata nilimwambia atembeze melon akakataa.
Wacha kuongea vitu unaongea. Wewe unajua kitu unaongea. Wacha kuongea vitu zenye unaongea hapa. Wewe ongea hapa kama una kiburi, lakini wacha nikwambie hakuna kitu unaongea hapa inasaidia.
Mimi kunguni hainiumi afande tena.
So Samaritan, sijui kama una kitu kingine ya
Mimi nataka unisamee nirudi kwa nyumba.
Mimi sina kitu ingine, hata leo sifungulii watu simu.
kuongezea hawa.
Afisa, mimi nilitumia huu fare sababu nilikuwa nataka ukweli ijulikane. Na mimi sina shida. Hiyo pesa hata ikipotelea ipotelee hapo, mimi sina shida. Wewe umeulizwa maswali umekataa kujibu. Kulingana venye mko nyi wawili ni kuoneshana kuna kitu yenye imekuwa ikiendelea. Ofisa,
Sasa kitu gani Samaritan? Si tuambie basi ni kitu gani unasema?
So iko hivi madam, nataka nikwambie ukweli.
Kitu gani?
Wewe tumeongea na wewe mchana ukaniambia vizuri kwamba umekubali kusema ukweli, na mchana umeniongeleshea vitu mingi sana, umeniongelesha vitu vingi.
Na si nimesema. Afande, si nimekuongelesha nikakwambia.
Mimi si mtu mjinga venye unafikiria hivyo. Kulingana na kazi yako acha nikwambia.
Si nilikubali.
Mimi wakati tumeongea na wewe mchana na mambo unazungumza hapa si hilo umezungumza. Na yote yako recorded vizuri. Kila kitu umeongea, na ndio maana nataka turudi station, tuende tuonane na wakubwa. Ile yenye uliongea mchana na yenye umeongea saa hii waangalie ni nani huyu ameongea.
Hapana afande.
Sasa mimi sina kitu kingine ya kufanya Samaritan.
Hata uliniambia unanisamea mimi nirudi kwa nyumba.
Mimi nataka tuondoke na hawa, tunaenda station, waende waelezee
Sasa huyu mtoto mdogo wa mwaka moja sasa naachia nani mtoto anateseka kwa nyumba?
waende ufanye uchunguzi na wao.
vizuri kila kitu venye ilikuwa.
Afande tafadhali.
So hakuna kitu kingine tunaongea zaidi hapo. Wewe tutasimama turudi mpaka station, sababu hiyo mambo uliniongelesha mchana niko niliyarekodi yote, kila kitu ulikuwa na tunatembea nawe, lakini nilikuwa nataka kujua ikifika saa ingine utaongea nini. Saa hizi nimekupata unaongea story nyingine tofauti.
Kama mtoto ni wako, enda utoe birth certificate uoneshe polisi.
Sasa saa hii umeruka.
Sawa? Kama mtoto ni wako kabisa, Gloria ni mtoto wako, toa birth certificate uende upatie nani? Ofisa. Sawa? Moizo, nimekuuliza hapa maswali umekataa kujibu. Mimi nilikuwa ready kukutetea.
Hata ana mimi ndio nang'ang'ana.
Iko ya kuonyesha huyo mtoto ni wangu.
Ofisa, mimi wacha nikurelease.
So mimi sina ingine.
Kesho tuko na kazi mingi ya kufanya. Mimi sitaki kushinda.
Acha mimi niondoke.
Wacha niongee na watu wangu hapa kidogo.
Pia mimi nimechoka.
Mm.
Mpaka hao watoke waende station. Watajua labda pengine wakilala huko atajua.
Jesse, nani Jesse wafungulie hapo. Wafungulie mlango tafadhali. Ndio ufanye mambo yako.
Samaritan, mimi acha niondoke.
Eh. Mm.
Nione venye itakuwa. Amuka.
Na wasikusumbua ukihitaji nini uniambie ge.
Amuka tafadhali tuende, nimenichelewesha.
Afisa, sasa mimi ninaenda wapi? Kwa nyumba?
Ndio nakwambia amuka tuende. Sasa tutaki kuongea mambo mingi.
Ninaenda kwa nyumba ama ninaenda wapi?
Wewe amuka, tutajua huko mbele kama unaenda kwa nyumba ama unaenda wapi. Amuka toka tuende. Amuka toka tuende, mwezi lala hapa.
Sasa mimi niambie ninaenda kwa nyumba ama ninaenda wapi?
Ndio nakwambia amuka mtoke. Madam amuka, simama. Simama tafadhali. Nimesema usimame.
Mimi ni kwa nyumba.
Simsimame. Pia wewe simama.
Ofisa, kama utanihitaji kesho si utaniambia?
Haina shida.
Eh, sasa nichukue mbili.
Love that you show